Wakuu wa jeshi wastaafu, naomba nitambue uwepo wa mzee wetu Omar Eid Mahita ambaye yuko pamoja nasi hapa leo, Mheshimiwa Said Ali Mwema, mkuu wa jeshi la polisi mstaafu, Mheshimiwa Balozi Ernest Jumbe Mangu ambaye na yeye vile vile ni mkuu wa jeshi la polisi mstaafu, ambao kwa kweli wameungana pamoja nasi leo kushuhudia mafanikio makubwa ambayo chuo hiki cha polisi leo kimeyapata. Naomba kutambua vile vile uwepo wa kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Dr. Lazaro Mambosasa ambaye ndio commandant wa chuo cha taaluma cha polisi hapa Dar es Salaam, pamoja na wakuu wa vyuo wenzake kutoka CCP Kidatu Zanzibar, Marine Mwanza, ambao nao leo wameungana pamoja nasi. Naomba nitambue uwepo wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam na viongozi wote wa Dar es Salaam ambao umeungana pamoja nasi kwenye shughuli hii muhimu. Lakini muhimu zaidi nitambue uwepo wa viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini ambao umetuongozea dua na sala kwenye tukio hili muhimu ambalo kwa kweli nataka nithibitishe kwamba inawezekana mzee Mahita kapewa kazi siyo yake. Viongozi wa dini kwa dua zao wamezuia hii mvua, tumefanikiwa. Naomba nitambue uwepo wa maafisa wakaguzi na askari wa jeshi la polisi na majeshi mengine, waheshimiwa wageni waalikwa wote, watu muhimu sana mliotukusanya hapa leo, wahitimu, waandishi wa habari, wananchi wote mliofika kwenye tukio letu, mabibi na bwana, bila kumsahau MC wetu wa leo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kama walivyoanza wasemaji wa mwanzo, na mimi naomba niongeze sauti yangu kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kukutana hapa leo tukiwa salama kwenye mahafali ya kuhitimisha mafunzo kwa ngazi ya uafisa mkaguzi msaidizi wa polisi namba 1 mwaka 2022-2023. Haya kwa kweli ni mahafali yangu ya kwanza hapa chuoni ambayo nashiriki kama mgeni rasmi. Hivyo nitumie fursa hii kukushukuru sana wewe waziri kwa kunialika kuja kuungana hapa pamoja na mkuu wa polisi kwa kuona kuwa na mimi naweza kushiriki pamoja nanyi. Naomba nikiri vile vile kwamba ni mara yangu ya kwanza kuja kwenye hiki chuo. Lakini kwa sababu mfumo wa mafunzo ulioko hapa umekuwa ukifanyika kwa miezi 6, haya ni mafunzo ya kwanza ya miezi 9. Kwa hiyo historia itaandikwa kwamba kwa mara ya kwanza tunafanya mafunzo ya miezi 9, basi mgeni rasmi nilikuwa mimi Doto Biteko. Nawashukuru sana kwa heshima hii. Ndugu wahitimu na wageni waalikwa wote, mkiwa mnasherehekea siku hii ya leo, naomba niwaleteeni salamu za upendo kutoka kwa kiongozi wetu, mkuu wa nchi, amiri jeshi wa majeshi yetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Anafahamu uwepo wa shughuli hii leo, na asubuhi ya leo amenituma niwaleteni salamu zake nyingi za upendo, na anawatakieni kila la heri, na kwa kweli anawapongeza kwa kuifikia hatua hii. Hongereni sana. Naomba niwashukuru vile vile waliochangia kwa njia moja au nyingine kufanikisha mahafali haya, kwa sababu mkiona mambo yanatokea, kuna watu hawakulala kuyatayarisha, kuna watu walikesha kuyafanya yatokee. Tunawapongeza sana kamati ya maandalizi chini ya uongozi wa mkuu wa chuo Kamanda Mambosasa. Mmeandaa sherehe nzuri, mmeandaa tukio zuri, mmewaheshimisha wahitimu wenu, mmekiheshimisha chuo chenu. Mimi ni mara ya kwanza kukagua gwaride toka nimezaliwa. Mmenipa heshima kubwa mno. Kuna wakati nilikuwa najiuliza naenda kushoto, naenda kulia, wananiambia kulia. Alafu nikigeuka anayeniongoza amenuna. Najiuliza huyu hamuogopi naibu waziri mkuu? Nikimuuliza kushoto kulia, anaonyesha kwa mkono huku. Baadaye nilivyosimama kupokea saluti, mmepita pale, nikafurahi kwa gwaride la ukakamavu nililoliona. Sasa sisi uraiani ukifurahi unapiga makofi. Nikataka kupiga makofi. IGP akaniambia makofi hakuna. Sasa nifurahi kwa kufanyaje?
Akaniambia makofi utayapiga tutakapokwenda kwenye uwanja. Kwa hiyo naomba niwapongeze sana kwa gwaride la ukakamavu na hongereni sana. Mmeuthibitishia umma wa Tanzania kwa kweli mafunzo mlioyapata mmeiva. Hongereni sana wahitimu wetu wa leo. Ninaomba vile vile nisimalize pongezi zangu nisipowashukuru sana kwa dhati wahitimu wote ambao mmeonyesha nidhamu wakati wote wa mafunzo. Mmevumilia mengi. Ninajua katikati ya mafunzo kuna wakati pengine mlikwazwa, lakini mliacha makwazo mkaangalia mwisho wa mafunzo yenu. Kuna wakati mligombezwa kwa sababu mafunzo si kubembelezana, lakini ninyi mlistahimili. Kuna wakati mlichelewa kula, lakini mlitunza njaa zenu ili muweze kuifikia siku ya leo. Kuna wakati mliugua, hamkuaga muondoke kambini, mlibaki kambini mkijitibia, na leo mmeiona siku ya leo. Na bila ninyi tusingekusanyika hapa leo. Na bila ninyi dua zilizofanyika hapa zisingefanyika. Na bila ninyi familia zenu zisingesafiri kuja kuwapongeza. Kwa moyo wa dhati na kwa niaba ya serikali, ndugu wapiganaji wetu tunawapongeza sana kwa kuifikia hatua hii. Haya ni mafanikio makubwa, historia imeandikwa kwenye maisha yenu. Hongereni sana, tunawatakieni kila la heri, hongereni sana. Naomba niwapongeze vile vile wakuu wenu wa kazi mahali pa kazi. Nimeambiwa mfumo wa kuwapata ninyi ili mhudhurie mafunzo haya ni kwamba unapendekezwa na mkuu wako mahali pa kazi. Ninajua ni kwa sababu ya nidhamu yenu mahali pa kazi ndio maana mlionwa na viongozi wenu wakawaleta hapa Dar es Salaam kwa ajili ya mafunzo. Tunawashukuru sana kwa kuwatendeni wema na kuona mnastahili kupata mafunzo haya. Lakini mwisho si kwa umuhimu kwa familia zenu. Wale mlio na familia au wale mlio na ndugu, mmewaacha ndugu zenu nyumbani, mmekuja hapa kwa miezi 9. Wamewamisi sana, wanawasubiri kwa hamu. Lakini najua na ninyi mmewamisi. Tunawashukuru sana familia zenu kwa kujinyima na kuwapeni nafasi na kuwaondolea stress wakati wa mafunzo. Mpaka leo tumekusanyika hapa kwa furaha tukisherekea siku ya leo. Asanteni sana familia zenu, tunawashukuru sana kwa kuwapa kibali makamanda wetu waje hapa. Ndugu wahitimu, nimeambiwa kwamba mliingia hapa mkiwa 993 kuanza mafunzo. Leo mmemaliza mkiwa 953. Maana yake kuna wenzenu hawakuiona siku ya leo. Si kwamba wao walikuwa Mungu hawapendi, hapana. Tumeambiwa sababu za wao kuacha. Wako waliostaafu, wako waliougua, lakini wako ambao ni kwa sababu ya nidhamu. Ninafahamu ninyi kufikia hatua hii ni kwa neema ya Mungu. Tuungane pamoja kumshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa kuwapa kibali cha kuyaona mafunzo haya hata mwisho wake. Ninajua mtakaporudi nyumbani, kiu yetu na tamaa yetu sisi serikali, wizara pamoja na IGP ni kuwaona ninyi mnakuwa chachu ya maendeleo kwa watu, mnajenga mshikamano zaidi kwenye jeshi la polisi na kulipa uweledi mkubwa jeshi hili. Ninajua wakati mwingine mtu akimaliza mafunzo anabeba kitu kinachoitwa academic arrogance. Anajiona yeye amehitimu sana, anaacha kujifunza kwa wengine. Nataka niwape changamoto wahitimu wa leo. Kuhitimu mafunzo haya ni hatua mojawapo ya kuendelea kujifunza zaidi. Mtajifunza kwa wakubwa wenu, lakini msifunge masikio yenu kujifunza kwa walio wadogo, kwa sababu hata mdogo ana cha kukufundisha. Wasikilizeni wale mtakaopewa kuwasimamia, kama ninyi ambavyo mnatamani kusikilizwa na wakubwa wenu. Wakati wote msione fahari ya vyeo mlivyo navyo, muone fahari ya kazi iliyoko mbele yenu. Katatueni matatizo ya Watanzania. Watanzania wanahitaji jeshi lililo imara. Imani yao ni kwamba usalama wao na maisha yao pamoja na mali zao yako mikononi mwenu. Nendeni mkawape huduma Watanzania. Na ninyi mliomaliza mafunzo haya, kaonyesheni tofauti mahali pa kazi, ili wengine watamani kuja, ili wengine tuongeze bajeti zaidi ya kuongeza wengine kwa ajili ya kuimarisha ufanisi wa jeshi letu la polisi. Mtakapotoka hapa, ninajua mnaweza kulaumiwa wakati wa kutenda kazi. Msivunjike moyo. Ni kawaida katikati ya kazi kuna watu hawataridhika, lakini wale wasioridhika wawe tu wale ambao ni wahalifu.
Watu wema wafanyeni kuwa rafiki zenu. Msijitenge na jamii, kakaeni karibu na jamii. Wakati wote sikilizeni mahitaji ya jamii. Tendeni haki. Haki hulistawisha taifa. Anayestahili haki apewe, anayestahili adhabu aipate. Wale watakaostahili kupelekwa mahakamani kwa makosa mbalimbali wapelekeni kwa haki. Msiwabambikie watu kesi. Kachukieni rushwa, maana rushwa hupofusha akili ya mwanadamu. Ninyi leo mmekuja hapa, mmetukusanya kwa furaha kubwa. Tutaona fahari sana tutakapokuwa tunakutana hapa. Tunatoa zawadi mbalimbali kwa watumishi wa jeshi la polisi. Miongoni mwa watu tutakaowapa zawadi wawe hawa waliosoma kwa muda mrefu, kwa sababu wame add value kwenye taaluma yao. Ndugu zangu, ninajua jeshi la polisi mna kazi kubwa ya kufanya, kulinda Watanzania wao pamoja na mali zao. Ninajua kuna wakati mnazo changamoto, na hata hapa kwenye chuo nimeambiwa ziko changamoto. Kwanza kukamilisha majengo yetu ya utawala ili tuwe na mahali pazuri pa kujifunza. Fedha inayohitajika bilioni 1 karibu na bilioni na milioni 200. Nataka nitoe wito kwa wizara. Jambo hili si fedha nyingi sana, Mheshimiwa Waziri. Katafute mahali kokote utakakopata uwasaidie hili jambo likamilike. Ninafahamu Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha hapa bilioni 2.5 kwa ajili ya majenzi haya. Heshima ya Mheshimiwa Rais ni kuona majengo hayo yanakamilika, na sisi tumsaidie Mheshimiwa Rais kufanya kazi hiyo iwezekane. Nataka nimalizie hotuba yangu ndugu zangu kwa kuwaomba tena, kwa sababu wakati nimekuja hapa ninakagua gwaride, mlimba wimbo. Ule wimbo ulitosha kuwa hotuba yetu wote tuliosimama hapa kusema, kwa sababu umebeba kila aina ya ujumbe. Kila aliyesimama hapa kusema maneno aliyoyasema yamo kwenye wimbo ule, na hata waliosimama na kumwomba Mungu, viongozi wetu wa dini, maneno walioyasema yamo kwenye wimbo ule. Kwa heshima tena, kabla sijamaliza hotuba yangu, ninawaomba wote tusimame tukiongozwa na brass band, tuimbe tena wimbo ule, na safari hii tuimbe kwa tafakari, tusiuimbe kwa kumaliza mabeti. Unapokuwa unaimba, kila neno utakalolisema litafakari, jipe wajibu wa kulitekeleza. Halafu nitahitimisha hotuba yangu. Brass band, karibu kwa wimbo. Bas kwanza. Haya, bila brass band, nimeona brass band wanatufunika. Nataka tusikie message. Haya, wewe mwongozaji endelea tu hivyo hivyo afande wangu. Bila brass band. Sasa brass band simweke chini hivyo vinubi. Tunaimba tu bila ninyi. Sogea huku wakuone. Njoo huku juu. Najua kusogeleana na IGP pia ni bahati. Sogea hapo, utaongezea ukiwa hapa. Tuimbe wote huku tukitafakari. Karibu.
Tuonane nikupe zawadi yako. Kazi uliyofanya ni kubwa sana. Asante sana. Naomba tukae nimalizie. Ndugu wahitimu, kwa kumalizia na kwa kuwazima maneno machache kutoka kwenye wimbo wenu, nataka nitumie beti la pili kutoka mwisho linalotaja beji ya polisi, ambayo ndiyo alama ya uaminifu wako kwa jamii na kwa taifa letu. Nataka niwaombe tena tukautafakari wimbo huu kama tunavyotafakari nyimbo zetu za dini, basi huu uwe wimbo wetu mwingine. Tuonee wivu jeshi letu, tulipe heshima jeshi letu. Akitokea miongoni mwetu anataka kuvunja heshima ya jeshi letu, huyo tumchukie wote. Kama hatuwezi kumbadilisha, basi tutafute namna ya kushughulika naye. Tubebane, tusaidiane. Mahali pa kazi pana machangamoto mengi, ninyi mkamilishane kati yenu. Ninawatakieni kila la heri kwenye maisha mapya baada ya kutunukiwa vyeo vyenu. Ninaombea kwa Mwenyezi Mungu awafanikishe kwenye kazi zenu, mkalibebe jeshi la polisi kama nuru ya amani kwa taifa letu. Akitokea mtu akakupuza kwa kazi yako, wala usimjibu, songa mbele, kwa sababu umeapa leo kulinda amani na utulivu wa nchi yetu. Baada ya kusema maneno hayo, sasa naomba kutamka kuwa mafunzo haya ya kozi ya uafisa na mkaguzi msaidizi namba 1 ya mwaka 2022-2023 yamefungwa rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana.
Asante sana. Hebu naomba kabla ya kukaa tupashe hiyo hotuba nzito sana, msingi wa mafanikio yetu, nidhamu, haki, weledi na uadilifu. Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Doto Mashaka Biteko, baada ya hotuba yako yenye kuamsha morali, yenye kufundisha, yenye kutoa maelekezo, ninaomba ili tuweke kumbukumbu, na kwa vile ni mara yako ya kwanza kuja ndani ya chuo chetu hiki, lakini kwa mara ya kwanza kukagua gwaride, tupige picha za kumbukumbu ili tuweke kumbukumbu ya kutunza kwa vizazi na vizazi. Na naomba kwa ridhaa yako tutakuwa na makundi machache ya picha, ambayo picha ya kwanza itakuwa ni meza kuu kama mlivyokaa, lakini itakapofuata itakuwa meza kuu na wawakilishi wa wakuu wa vyombo, na baada ya picha hiyo watafuata meza kuu na wakuu wa polisi wastaafu, na baada ya wao watafuata mafande makamishna, na baada ya hapo itafuata picha ya meza kuu na kamishna wastaafu ambaye yuko Fande Paul Abuzara, lakini DCPs pamoja na DCP mstaafu Mpinga na SACP kwa pamoja. Wakati tuna na picha ya sita itakuwa meza kuu na wakuu wa vyuo, na ya saba itakuwa meza kuu na wakufunzi. Picha nyingine itakuwa meza kuu na wale wawakilishi toka Wizara ya Mambo ya Ndani, mkuu wa utumishi vote 28, mwakilishi wa TRA, chuo cha diplomasia Tengeru, TRC, IPRT na majirani zetu. Na meza na picha ya tisa itakuwa meza kuu Na wanafunzi waliofanya vizuri wale 12, naomba mjiandae. Lakini pia kutakuwa na picha ya mwisho, itakuwa meza kuu na viongozi wa platoon. Na nitaomba wakati wa kupiga picha tutapita kulia kwetu tutokee huku. Kwa hiyo naomba sasa tuanze picha ya kwanza ambayo ni ya meza kuu. Naomba sasa wawakilishi wa wakuu wa vyombo vya ulinzi, basi naomba msogee tafadhali. Asante. Naomba sasa wasogee wakuu wetu wa polisi wa staff, IGP wa staff, Afande Maita, Afande Mwema, Afande Ernest Mangu. Wakati wakuu wa polisi wa staff wananyongea, naomba wajiandae afande makamishna. Asante. Naomba afande makamishna. Naomba kamishna staff Rabuzara, DCP Mpinga na afande ma DCP, afande CA, naibu DCI, SACP, naomba msogee chap chap. Wakuu wa vyuo naomba mwanze kusogea. Wakati wakuu wa vyuo wanasogea, naomba meza, wakufunzi nanyi mwanze kusogea upande huu. Wakufunzi tufanye haraka wakufunzi, na baada ya wakufunzi watafuata wale wawakilishi toka wizarani, mkuu wa utumishi vote 28, chuo cha diplomasia, mwakilishi wa TRA, TRC, IPRT, DPP, mwakilishi wa DPP. Asante. Wakufunzi pandeni chap chap.
Ambaye ametujalia uzima tukaweza kukutana leo, lakini kwa historia ni kozi iliyokaa muda mrefu wa miezi 9 kama taarifa ilivyoanza kusomwa. Mafunzo haya niliyafungua tarehe 14 mwezi wa pili mwaka huu wa 2023 majira ya saa 4 asubuhi, na Mwenyezi Mungu huyu ametutendea jambo jema sana. Hatujapoteza maisha ya mwanafunzi yoyote kati ya hao 952 waliotunukiwa vyeo leo. Hebu tumshangilie Mungu kwa kuruzuku maisha yetu. Asanteni sana.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikushukuru kipekee sana kwa kutuheshimisha kuitika mwaliko wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ukishirikiana na mkuu wetu wa Jeshi la Polisi Tanzania Afande Camillus Mongoso Wambura. Kuja kwako kumefanya sherehe hizi ziwe na thamani kwetu, lakini ziingie kwenye rekodi kwamba leo hii tunakupongeza, umeingia kwa mara ya kwanza chuoni kwetu tangu ulipoteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa nafasi hiyo ya naibu waziri mkuu, na bila shaka inaweza ikawa ni event kubwa ya kwanza kuisherehesha ukiwa kwenye nafasi hiyo. Tunakushukuru sana ndugu yangu Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, nipende kuchukua fursa hii kuwashukuru wageni wote ambao mmeitika wito wetu kuja kushiriki pamoja nasi. Tungeweza kufungiana wenyewe hapa, akaja afande mkuu wa jeshi na mgeni rasmi, mafunzo yangefungwa, lakini thamani ya kuweka kumbukumbu isingekuwa kubwa kiasi hiki. Kwa hiyo nawashukuruni sana familia za wahitimu, majirani wote ambao mmeacha shughuli zenu mkaamua kuja kuungana nasi. Asanteni sana kwa kutuheshimu, lakini asanteni sana kwa kuacha shughuli zenu mkaipa thamani shughuli yetu ya ufungaji wa mafunzo ya maafisa hawa na wakaguzi wasaidizi. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tunatambua kuwa hii ni mara yako ya kwanza kufika hapa chuoni kama nilivyosema, na kwa sababu hiyo, kwa niaba ya Jumuiya ya Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam na kwa niaba ya Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania Afande Camillus Mongoso Wambura, ninakukaribisha sana katika mahafali haya, lakini katika viwanja hivi vya chuo chetu cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam. Tumefurahi sana kukupokea na kuwa na wewe kwa mara ya kwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, mchanganuo wa mafunzo. Mchanganuo, nianze kwanza wa wanafunzi. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mafunzo haya ya uafisa, yani Gazetted Officers Course, na wakaguzi wasaidizi Assistant Inspector Course namba 1 2022 2023 yalianza rasmi tarehe 14 kama nilivyosema mwezi wa pili 2023. Katika kozi ya uafisa wanafunzi ambao ni wakaguzi wa polisi 263 walipokelewa kutoka mikoa yote ya Tanzania wanaomaliza leo, na wanafunzi 256 kati yao wanaume wako 216 sawa na asilimia 84.43 na wanawake ni 40 sawa na asilimia 15.57. Wanafunzi 7 walishindwa kufikia viwango vya chuo na hivyo wengine walisitishiwa kwa utovu wa nidhamu mafunzo yao na wengine kwa sababu ya kustaafu kwa umri. Wanafunzi hawa walipata nafasi kushiriki mafunzo tajwa kutokana na sifa na vigezo mbalimbali vya utumishi ndani ya Jeshi la Polisi kulingana na elimu zao, lakini pia utumishi wa muda mrefu jeshini. Lengo la mafunzo haya ni kuwajengea uwezo wa kuimarisha viwango vyao vya weledi na umakini katika uongozi na utendaji wa maafisa na wakaguzi wasaidizi katika maeneo yao ya kazi. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kitaaluma wahitimu hawa wa kozi ya uafisa wana viwango tofauti vya elimu, hivyo ili tulazimu kutumia mbinu mbalimbali za ufundishaji ili wahitimu wote wapate maarifa yaliyo sawa yatakayowasaidia kuwahudumia wananchi wakiwa na maarifa ya kutosha katika vituo vyao vya kazi. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tunakushukuru sana kwa nafasi ya promotion kwa maafisa na wakaguzi wasaidizi hawa, kwani haijawahi tokea chuo kupokea wanafunzi wengi wa kiwango hiki tangu kuanzishwa kwake tarehe 1 mwezi wa 8 1961. Kwa mara ya kwanza tumekuwa na idadi kubwa ya wanafunzi Kufikia kiwango hiki cha 952. Kwa idadi hii tunaamini jeshi la polisi litapata maafisa na wakaguzi wasaidizi wengi na kuweza kuziba pengo kubwa la usimamizi na utendaji katika vituo vyetu vya polisi, na hivyo wataweza kutoa huduma bora hadi ngazi ya kata. Kwa wingi wa wanafunzi hawa, tunaamini tutafikia kila kata ili kuimarisha na kuendeleza falsafa yetu ya polisi jamii kote nchini, ili tuweze kubaini na kuzuia uhalifu badala ya kusubiri uhalifu utokee ndo tuanze kuhangaika nao. Mafunzo. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kama nilivyoeleza hapo awali kuwa lengo la mafunzo haya ilikuwa ni kuwajengea uwezo na kuimarisha viwango vyao vya weledi na umakini katika uongozi na utendaji wa kazi za afisa wa polisi na wakaguzi wasaidizi katika maeneo yao ya kazi. Mafunzo kwa wahitimu hawa yameendeshwa kwa uadilifu na ustadi mkubwa sana, kwa kuelekeza nguvu zaidi katika mafunzo ya kujifunza kwa vitendo zaidi kuliko nadharia. Hii ni kutokana na uhalisi wa kazi za polisi ambazo zinahusisha sana utendaji wa vitendo, jambo ambalo limefanikisha na kuongeza ufanisi na tija katika mafunzo haya, kwani wahitimu wanajitosheleza na kujitegemea katika maeneo waliojifunza. Kuthibitisha hili, tuliandaa michezo kuanzia tarehe 4 hadi 23 Septemba 2023, na tulialika taasisi za umma, majeshi, wananchi, hospitali ya rufaa Temeke, na washiriki walitoa michango mbalimbali ikiwa ni pamoja na kukarabati uwanja wa mpira wa kikapu na kuchangia damu zaidi ya uniti 290 zilichangwa na wanafunzi hawa na majirani, na tukasaidia katika kukuza benki ya damu salama katika hospitali yetu ya rufaa ya Temeke. Mafunzo haya, ndugu mgeni rasmi, yameongeza uwezo wa afisa na mkaguzi msaidizi mmoja mmoja kufanya kazi zake kwa uhakika na kwa kujiamini, huku wakizingatia maelekezo yaliyoko katika katiba ya nchi, sheria za nchi, taratibu, kanuni, miongozo, lakini nyaraka mbalimbali ambazo zinatolewa na mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Camillus Mongozo Wambura na nyaraka nyingine zilizotangulia na watangulizi wake. Mafunzo ya darasani. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, wahitimu hawa wamefundishwa masomo ya darasani kama ifuatavyo. 1. Uongozi na usimamizi wa polisi, police leadership and management, utawala wa polisi, police administration, sheria ya ushahidi, law of evidence, sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, criminal procedure, sheria ya jinai, criminal law, stadi za upelelezi wa jinai, criminal investigation skills, haki za binadamu na upolisi, human rights and policing, stadi za mawasiliano ya polisi, police communication skills, stadi za kazi za jamii, social work skills, msimamo mkali na ugaidi, extremism and terrorism, masuala mtambuka, cross-cutting issues, kwata na gwaride za kijeshi, military drills and parade, na 13 matumizi ya silaha na mbinu za kujihami, weapon and military safety techniques. Mbali na masomo haya, wahitimu hawa pia wamefundishwa masomo mengine nje ya mtaala kutokana na wataalamu wa ndani na nje ya jeshi la polisi wenye maarifa na uzoefu katika kazi za polisi na serikali kwa ujumla katika vipindi vya Police Development Studies, ambapo wanafunzi wameweza kufundishwa mada mbalimbali zinazowagusa moja kwa moja katika utekelezaji wa majukumu yao ya kuongoza askari. Kutoka jeshi la polisi, kamisheni zifuatazo zilifika kufanya mawasilisho ya mada mbalimbali Kama ifuatavyo. Tulipata wasilisho Kamisheni ya Utawala na Management ya Rasilimali Watu, lakini tulipata pia wasilisho kutoka Kamisheni ya Polisi Jamii, tulipata pia Kamisheni ya Upelelezi wa Makosa ya Jinai, lakini pia tulipata kutoka Kamisheni ya Intelijensia ya Jinai, lakini pia Kamisheni ya Fedha na Lojistiki walifika nao kwa ajili ya mawasilisho hayo, Kamisheni ya Uchunguzi wa Kisayansi na kamisheni za operation na mafunzo, wote walifika na kuleta uzoefu wao na wakiakisi mapungufu wanayoyaona kwenye kaguzi wanapokwenda kule mikoani. Kwa hiyo maarifa yote haya wahusika hawa ambao leo wametunukiwa vyeo wana package hiyo, na nina imani watakapopewa nafasi ya kuongoza katika maeneo mbalimbali kadri itakavyokupendeza afande mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania, basi nina imani wataenda kutuwakilisha vizuri. Wataalamu wa nje waliofika kufundisha ni pamoja na wataalamu kutoka Tume ya Maadili ya Uongozi na Utumishi wa Umma, Taasisi ya Maendeleo Tengeru, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Mamlaka ya Udhibiti wa Mawasiliano Tanzania TCRA, Chuo cha Diplomasia, Masuala ya Itifaki, Chuo cha Taifa cha Utalii, Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC, Wildlife, Uongozi wa Institute, Chuo cha Taifa cha Utalii, Taasisi